Leseni, usije kuniambia kwamba nimeisahau. Hapana. Na nitakuwa na orodha. Musa nishamkagua. Hata akija kesho kaniacha nyumbani, sitamuuliza kwa sababu nishafanya nini? Nilishamrekodi. Lakini first day one lazima anioneshe oriji yake hii hapa. Ukiniambia imeshikiliwa na mawasiliano, tutaizuia gari mpaka tufanye mawasiliano. Lakini tutaondoka hapa na abiria ukiwa leseni yako hatujaiona kwa macho tena, oriji sio photocopy. Sawa baba? Aliyesahau, iliyopotea ana muda wa leo na kesho kwenda ZRA. Yangu ilipotea, aende ZRA kabisa ili aende akafanye process ya kuweza kupata leseni yake. Tunapoanza zoezi Jumamosi hakutakuwa na excuse. Inapokuja gari ipo kibaoni, dereva lete leseni yako, hauna hupakii. Shomari, tunaelewana? Hana mtu hapakii. Wale wawili walituletea kashfa kubwa sana. Ana gari ya abiria alafu hana leseni ya kuendesha gari ya abiria. Ni shida. Tusiwaruhusuni jamani. Na nyinyi mnajuana. Unamjua huyu hana. Kwa nini usiseme nani? Kobe. Kwani usitutonye kwamba fulani hana leseni anavuta anapakia watu? Likashughulikiwa mapema. Kujuana mnajuana. Basi kama hamjuani sisi tutawatafuta kupitia kile kibao. Kile kibao hakitakuwa na muhali. Kila mmoja aje na leseni yake oriji kuanzia Jumatatu atakapokuja wapi? Kazini. Wewe ukija kazini usiambie nimesahau. Hiyo gari haitaondoka mpaka uletewe leseni. Na sio hatutakaa nayo pale. Tutaichukua tutaiweka juu mpaka utakapokuja na leseni yako. Na tajiri atuambie leseni yake hii hapa. Lakini vinginevyo jamaa zangu tutaonana wabaya kwa hili kwa wiki hii moja.
Hatuonani wabaya.
Mtanivumilia sana kwa sababu kuna watu naamini wananichukia sana kwa hatua kali ninazozichukua.
La muhimu la Jambo jema hilo.
Hilo naamini wananichukia sana.
Hujachukua hatua kali, hujataka uwa mtu.
Yupo kiredio hapa.
Hayupo washaondoka.
Maana ni miongoni mwa watu ambao kwamba wananichukia sana kwa kuwachukulia hatua za hatua. Na sitaacha kuwachukulia hatua.
Hilo si jambo baya baba, ni jambo jema.
Siwezi kukupita una popo nikasimama nikakwambia wanaoning'inia punguza popo, ingiza ndani yeka deki nenda zako, alafu bado unakuja kunipita mbele eti una popo.
Jema hilo.
Mimi nikutizame tu. Yaani mimi nitaendelea kuchukulia hatua popote nilipo. Nina uniform, sina uniform. Nikikupa onyo basi nikutekeleza tu. Sitajali kwamba wewe utaenda kwa mkuu wa mkoa, utaenda kwa nani, mimi nitaondolewa. Mimi nilizaliwa Juma kama Juma. Sikuzaliwa nikiwa na hizi uniform, sikuzaliwa nikiwa na madaraka yoyote. Haya nimepewa tu na naweza kunyang'anywa wakati wowote. Kwa hiyo sitaacha kukuchukulia hatua, mwambieni, kwa sababu tu nitanaogopa nahofia kuondolewa. Nikiondolewa nitaenda zangu nyumbani nikafuge kuku na ng'ombe huko. Nitakuja kazini kawaida. Lakini kwa sasa kwa unaendesha wakati wa kaskazi. Gari zetu za 14 hizi zinajulikana. Otherwise hiyo gari ni nzima. Lakini kama ni mkangafu kama wa kwangu, si kweli kila siku unatumbua vipira. Hizi zinajulikana, mimi nazifahamu vizuri na mimi. Hizi zinajulikana. Wakati wa msimu kama huu unaweza ukatoka vizuri tu, lakini unaenda ku apply na kwambia mimi simo tena. Inakuacha. Tuyakague magari kabla hatujaja. Haya mawili yaliyotokezea sikufichi yaliniuma sana. Na yaliniuma kwa sababu nitakwambieni. Yaani nilijihisi kama nimegongewa watoto wangu. Konda yule anagongwa kwa sababu zilizokuwa za ajabu kabisa. Hakuwa na sababu ya yule konda kufa. Angeenda kufia kwao kama siku yake imefika. Lakini umakini barabara.